Odi.
Karibu.
Ah, Blai.
Karibu.
Vipi babu, mbona mpaka sasa hivi hujajiandaa baba?
Safi mwanangu da. Chango jamaa shuleni, si unajua mwalimu alisemaje? Sema
Ah, kwa wanataka useme sister yako bado hajakulipia michango?
bado kabisa.
Ah, wanazingua. Sema nini?
Nawaza jamaa.
Ngoja mimi niwahi shuleni, si unajua time ndio yenyewe hii.
Sawa mwanangu, nakubaliana.
Haina noma.
Sawa.
Fresh.
Sawa.
Usiwe kinyonge baba.
Odi. Odi. Mode.
Abe. Karibu.
Mambo. Samani Mode. Mdogo wangu hauna nguo chafu leo. Vyombo, ni deki. Yaani na shida kweli na hela mdogo wangu.
Hivyo dada, unajua kama unavyokupatia nguo zangu nifulie huwa zitakati? Na pia nilivyokupatia zile nguo nifulie, nguo zangu za ndani sijaziona uzimeibia.
Hey, Mode, mbona nilianika pale uliponielekeza? Lakini pia
Lakini nini? Sasa leo nakupatia nguo nifulie na sikulipi. Kwa sababu wewe dada ni mwizi. Sasa subiri.
jamani. Mode. Nguo mbona nilianika pale?
Hizi nguo zitakate ili siku nyingine ujifunze. Mbona unashangaa? Endelea na majukumu yako.
Ina maana kweli haunipi hata na shida na hela mdogo wangu.
Nimekwambia fua nguo, sitaki maelezo. Wewe fua nguo hizi zianikwe pale, utanifanyia mwenyewe unakijua.
Shida, shida, mmoja amefukuzwa ada, mimi oh, najaribu kupambania akiba, nakumbuka ya wazazi kilio. Shida, shida, huyu mwingine hospitali, mimi oh, tafanyaje sasa? Life waliko fair.
Pi.
Ah, nilikuwa nakuja kwenu jamaa. Yaani Mungu unaona kwako.
Kata nipe basi.
Sio hivyo jamaa. Sasa nitakataje jamaa? Unajua jamaa leo wewe umeenda shuleni, mimi leo sijaenda. Na Yesu unaelewa. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kwenu jamaa, niazime madaftari nikaandike andike. Alafu najua kwamba kwenu jamaa sasa itakuwepo jamaa.
Tatizo lako wewe mwanangu unapozingua. Mimi nakupa michongo unakataa.
Sio hivyo jamaa. Yaani tatizo moja jamaa, unaelewa kabisa pale nyumbani kwetu familia jamaa. Maisha magumu pale nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa naongelea habari za kuja kwenu.
Sema nini leo na mchongo? Vipi? Leo upo tayari kwa ajili ya mchongo?
Ah, nimekubali mwanangu. Nitakuja.
Hayo. Kama uko tayari basi tunzao maskani ukapate msosi uende kwenye mchongo.
Mchongo. Sawa mwanangu.
Tunzao fresh.
Sawa.
Wewe, mwanangu hela yangu mimi lini? Mwanangu mimi nashindwa kuelewa unajua.
Tulia, tulia kwanza Kaiza.
Sasa nitulie nini mwanangu, umeniambia hela yangu siku mbili, baada ya siku mbili leo siku ya ngapi mwanangu?
Sikiza, tumefanya dili ngapi ndugu yangu?
Sasa dili ngapi mwanangu?
Asa sikiza Kaiza mwanangu. Yaani tumefanya dili ngapi ndugu yangu? Dili ngapi tumefanya mimi na wewe na kukeshia?
Wewe mwanangu mwenyewe unaelewa kazi ambazo mimi nazifanya mwanangu. Umeshaelewa dakika mbili mbele nyuma mwanangu, mimi mambo hayaeleweki mwanangu.
Naelewa. Naelewa Kaiza, naelewa.
Mbele unanichanganya mwanangu, unanichanganya ujue mwanangu.
Sikiza basi ndugu yangu, sikiza.
Ah.
Sikia basi, msigombane.
Oa, wewe hujui kinachoendelea mwanangu.
Sawa, naelewa, basi.
Umeshaelewa? Wewe hujui kinachoendelea mwanangu. Oa eh.
Acha basi.
Oa eh.
Basi sawa. Mwanangu tulia basi.
Ndugu yangu tulia basi.
Endelea mwanangu, shida nini wewe?
Nisikize basi kwanza.
Nikusikiza nini sasa? Ah, nakuja kuharibiana mudi sasa hivi hapa.
Vipi? Oa. Oa vipi? We. Oa.
Oa, oa. Oa, oa, eh. Oa. Oa mwanangu, huyu nani huyu mwanangu?
Sister.
Oa, huyu nani mwanangu?
Oa, tu bebe mwanangu basi tupeleke hospitali ndugu yangu.
Huyu nani?
Huyu nani mtu anaumia hapa?
Oa.
Mdogo wako bwana hapa sielewi hapa na nini? Sema wewe njoo nani hospitali na nini? Hospitali ya Mandela pale.
Na
Njoo. Njoo basi, please nakuomba. Nakuomba.
njoo.
Prince. Mambo.
Poa.
Za siku.
Salama.
Umekuwa hivyo kipenzi.
Kwa hiyo wewe unajiona uko sahihi kunichukulia mwanaume wangu eh? Hivi kwa nini umenipotezea furaha yangu eti?
Nisamehe. Nisamehe kipenzi.
Hmm?
Nisamehe mami wangu, nisamehe mimi.
You are the winner.
Nisamehe kipenzi.
Usingizi wangu.
Sasa hivi wewe unanielekeza basi kama hapa mwenzio nimejiegesha au vipi? Si unajua maisha ya mjini hapa rafiki yangu. Nisamehe, mwanaume asitugombanishe rafiki yangu. Mimi nilijua lakini si unajua? Nisamehe basi.
Sawa.
Sawa rafiki yangu, umenisamehe?
Nishakusamehe.
Asante kipenzi.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea hapo benki mara moja nikaeke hela.
Sawa, mwenyewe nilikuwa naenda hapo kwa ndugu yangu.
Basi tunaweza tukaenda alafu turudi tena huko wote.
Basi tuende kwanza nikupeleke benki, alafu ndo tuende na kwenda mimi.
Sawa basi nashukuru. Twende.
Okay, sawa.
Aweze kuamka. Tumempatia normal saline 500 ml start. Kwa hiyo drip kama unavyoona inaenda, lakini pia niweze kukaribisha na wewe uweze kumuona mgonjwa wetu yupo kwenye hali gani na anaendeleaje. Karibu sana.
Okay, sawa.
Dokta, basi endelea naye uweze kumwangalia mgonjwa.
Sawa sawa. Sasa unaweza kuendelea na mambo mengine.
Asante sana.
Kama dunia imenielemea, sioni pa kukaa, siwezi kata tamaa, familia inanitegemea, nikianguka wameanguka wao. Nyumbani na wawili wadogo, maisha shida yanaleta zogo, ni hali mbaya kulipata dongo, yani kawaida kulala na njaa sisi. Shida shida, mmoja amefukuzwa ada, mimi oh, najaribu kupambania akiba, nakumbuka ya wazazi.
Tuendelee story.
Nadhani muongeze tu umakini juu yake kwa sababu kwa hali iliyofikia sasa hivi kidogo.
Salama.
Salama.
Salama. Dokta, yale maneno unaniambia mimi sasa napaswa kumwambia huyu. Maana huyu ndo dadake.
Dada, karibu.
Asante sasa.
Salama, poleni. Kiukweli sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini
Lakini dokta, usiniambie, yaani usiniambie kama mdogo wangu amekufa. Neno nalotaka kulisikia kwenye kinywa chako ni kwamba mdogo wangu yupo hai na anapona, si ndio?